Kampani ndo mali yangu, utajiri wangu na ndugu zangu. Ona sasa.
Bado tupo wilaya Hai Ngosero, na hapa tupo kwenye mashamba ya mazao ya kitunguu. Ilikuwa ni kilio kwa mkulima wa kitunguu wa maeneo haya ya Ngosero, anapopanda vitunguu vyake basi vinakuwa vinapigwa baruti. Mimi baruti sifahamu sababu sio mkulima, lakini nimeambatana na coordinator pamoja na afisa masoko, lakini pia mkulima yupo ataeleza machache ama baada ya kutumia mbolea ya Mkombozi. Ni yepi majibu? Karibu. Habari ya saizi mkulima?
Salama salama.
Kwa utambulisho wako anayekutazama.
Prosper Bush.
Sasa yupo ambaye anakutazama sasa hivi anataka kufahamu kidogo kuhusu zao la kitunguu. Ni ipi historia yake kwa ufupi tu mtu aweze kufahamu zao la kitunguu.
Zao la kitunguu ni zao la biashara na zao ambalo linaweza kumkomboa mkulima katika kutoka hali ya chini kwenda hali ya juu.
Sasa
Na zao hili linakuwa na matatizo na changamoto kubwa sana. Hasa kipindi cha mvua zimenyesha, kwa wakati huu wa mvua, kwa changamoto kubwa ni kitunguu kuoza, kupata baruti, itakuwa baruti, kitunguu unapata fungus. Kabla ya miezi mitatu kinakuwa kimeanza kuoza na kiwezi kutengeneza kiazi kinachostahili kuuzika sokoni. Masoko yake yanakuwa ya kusumbua sumbua. Sasa tumepatana na wakulima wengi, tupata hasara. Kuna hawa SAORE hao wametutembelea, bahati nzuri walinitembelea mapema, wakawa waniletea mbolea Mkombozi.
Mbolea ya Mkombozi.
Basi wakanigawanisha shamba langu katikati, upande mmoja huku nikawa napiga mwenyewe, huku wakasaore wakachukua. Lakini nimeona perfume yao imekuwa kidogo sio mbaya sana, kitunguu chake kimetengeneza rangi kidogo vizuri, kutumia ile mbolea yao. Lakini upande ambao nimevuna mimi nilitumia dawa ya madukani, pamekuwa na changamoto kubwa. Kitunguu kimekuwa chembamba, hakitengeneza kiazi, vile vile kimepelekea kuwa na rangi nyeupe. Kwa hiyo kwa sasa hakiwezi kuuzika. Lakini SAORE wamenipa ile mbolea ya Mkombozi, imeweza kuwa na kitunguu na rangi na kiza mviringo at least kidogo kuweza kuuzika. Kwa hivyo naona mbolea hii ya SAORE inaweza kuwa ni mkombozi wa mkulima kwa sasa.
Sasa ni machache ambayo ameelezea baada ya majibu, baada ya kutumia mbolea ya Mkombozi, lakini nipo na coordinator naye ataelezea machache leo mara baada ya kurudi kwa mara ya pili, na majibu yetu tumeyapata hapa. Tupo na coordinator na ataelezea machache.
Mara ya kwanza tulivyofika shamba hili, eneo hili, hali ilikuwa ni mbaya sana. Na kwa utaratibu wetu ilikuwa kwamba sisi lazima tugawanyishe hii shamba ili tuweze kuangalia kiuatilifu chetu cha Mkombozi kwamba kitafanya kazi kiasi gani na kemikali za madukani zitafanya kazi kiasi gani. Katika shamba hili tumerudi mara mbili, tumepulizia dawa hapa mara mbili, lakini athari ilikuwa ni kubwa mno. Athari ilikuwa ni kubwa, hiki kitunguu kilikuwa kimeshaathirika. Kitunguu hiki unachokiona baada ya kupiga mara mbili, hiki ndicho wakati anatumia kemikali, sio kitunguu kilichotoka hiki. Upande huu ambao alikuwa anatumia kemikali, lakini upande huu ambao tulikuwa tunatumia sisi SAORE Company Limited, ambao tulikuwa tunatumia kiuatilifu chetu cha Mkombozi, kilichotoka ni hiki. Kwa hiyo amepata tija kidogo, at least ameweza kurudisha hata gharama zake za ukulima, pamoja na kuchelewa, lakini uchelewefu kwake ulikuwa ni mkubwa sana, athari ilikuwa imeshaenda mbali. Ndio maana aidha tungeanza naye tangu mwanzo, ungekuta ana mafanikio makubwa zaidi kuliko haya. Ungekuta anavuna mara mbili ya vitunguu hivi au mara tatu mara nne. Faida ingekuwa ni kubwa kuliko athari tuliyoikuta. Athari ilikuwa ni kubwa sana kiukweli. Iliathiri yani kiasi kwamba watu wengine wanashangaa kwamba hii kitunguu imekuwaje mpaka imefikia hapa ilikofikia. Kwa hiyo yangu machache ni hayo tu kwamba Mkombozi itamkomboa mkulima, na hivi ndivyo ilivyomkomboa huu bwana baada ya kupata athari ndani ya shamba lake, na athari ilikuwa imeshafikia sehemu mbaya ambapo asingepata kitu chochote kabisa.
Sawa sawa. Sasa asante sana, na sasa hivi nampa nafasi afisa masoko. Afisa masoko, kama unavyoona ushindani ni mkubwa kweli kweli. Mbolea yetu ya Mkombozi imetoa kitu kizuri, lakini japokuwa hatujaanza naye tangu awali, lakini tunaona madhara ya kutokutumia mbolea ya Mkombozi ni kupata vitunguu hivi. Je, katika masoko hii ipoje?
Yaani hapa baada ya kukutana na mkulima wetu tangu mwanzo, baada kwani tulichelewa kufika, baada ya mkulima alikuwa vitunguu yake kushaanza kutumia makemikali, tulifika tukamshauri, tukagawa eneo kama coordinator alivyozungumza, tukaweza kupiga eneo hili kama unavyoliona, ndio ulivyotoa vitunguu ambavyo coordinator hapo amevionyesha.
Na tukaongea na mkulima, kweli mkulima ameshawishika na kutumia Mkombozi wetu. Ameamini kweli ni Mkombozi ambaye akiweza kutumia kuanzia zao anapoanza kuliotesha itaweza kumkomboa. Na mkulima wetu amekubali, ameshirikisha wakulima wenzake ambaye pia wameshauriana kwamba ataweza kuanza kutumia Mkombozi, na kwa sababu mtuambia kuna zao lingine anatarajia kuanza kuotesha, basi tumeshauriana naye, tunataka tuanze naye kuanzia mwanzo ili aweze kupata mafanikio zaidi ya haya ambayo amepata pamoja na kuchelewa.
Hebu tuanze nayo. Sasa unamwambia nini mkulima ambaye bado hajaikamata ya kutumia mbolea ya Mkombozi?
Mimi naambia mkulima ambaye hajakamata fursa kutumia mbolea Mkombozi, wakati ndio huu, wakati tunaenda kuanza msimu, tushirikiane naye, tukutane naye, tuweze kumshauri. Maana kwanza Mkombozi ni kiuatilifu ambacho pia ni cha bei rahisi na pia kinaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Inaweza kuwa kama booster, inaweza kuwa pia kama kiuatilifu cha kuweza kuua wadudu.
Unaona una rangi.
Sawa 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 sawa.
Yeah.
Ndugu mkulima, mimi nikupe pole kwa changamoto zilizokukuta, lakini mwaka 2020 SAORE Company Limited tunasema mwaka wa kutajirika na sisi. Yupo ambaye bado hajakamata fursa ya kutumia mbolea ya Mkombozi. Wewe kama mkulima unamwambia nini sasa hivi?
Mimi kwa sasa nimepata manufaa haya ya SAORE, nitatumia mbolea Mkombozi kwanza sasa. Na hivi sasa hivi naenda ni msimu mwingine, nataka nianze na wao mpaka niangalie mwisho wake itakuwaje.
Sawa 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 sawa.
Unatakiwa ujae pesa mzee, eh?
Sawa sawa.
Unatakiwa ufanikiwe kupitia kiuatilifu chetu cha Mkombozi.
Sawa.
Tunataka tukukomboe ili tukomboe na wengine. Kwa hiyo na wengine ambao wanahitaji kiuatilifu chetu, unaweza ukawaelezea manufaa yake jinsi ulivyoona wewe. Tusiwaelezee sisi tukaona kwamba labda tunapamba, hapana. Ulivyoona wewe utawaelezea, na karibuni sana katika ofisi zetu ambazo ziko Bomang'ombe.
Sasa popote ulipo tutakufikia.
Asante.
Mwaka 2020 kwetu tunauita mwaka kutajirika na SAORE kwa ufugaji wa sungura, lakini pia kwa kilimo. Ewe mkulima, kamata fursa ya kutumia mbolea ya Mkombozi kwa kupiga namba zinazoonekana hapo. Bado tunaendelea na ziara yetu, tunahakikisha kwamba tunatajirisha wote wafugaji pamoja na wakulima. Asante sana. Jina langu naitwa Kanju, nyuma kamera ni Chibu Mapicha. Asante.
SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu na ndugu zangu. Ona sasa.